Alichokiposti Baba Levo kuhusiana na Mbosso kwenye ukurasa wake wa Instagram kimezua maswali mengi sana wiki nzima ambayo tuko nayo, kwa sababu imekuwa na mihemko mingi, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa hatukitarajii na hatukitegemei, na watu wanajiuliza kwamba inawezekanaje Mbosso awe na mkataba wa miaka 7, inawezekanaje? Yani washazoea kwamba mkataba unakuwa miaka 5, miaka 10, yani kunakuwa na zile interval fulani ambazo watu wamezizoea, lakini amedumu kwa miaka 7 ndani ya record label ya WCB na anaondoka rasmi, na wametangaza pia kusaini wasanii wengine wapya, na hilo pia limekuwa ni gumzo kubwa kwa sasa hivi. Na kwa mujibu wa taarifa inasemekana kwamba Mbosso anaondoka WCB, anaondoka WCB akiwa free kabisa, hatolipa hata shilingi kwenye management ambayo inamsimamia, inamaanisha WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ni uondokaji wa kinamna kipekee, na Baba Levo amethibitisha hilo na amesema kwamba Mbosso anaondoka na tumemlea kijana wetu vizuri. Kinachomfanya yeye kuachiwa free bila kulipa chochote ni nidhamu yake ambayo amekuwa akiionyesha kwenye muziki pamoja na viongozi wake ambao wamemkuza. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hao wengine waliolipa hawakuwa na nidhamu au kulikuwa na shida gani, au kuna ni tetesi au na kuna ukweli ndani yake ambao sisi hatujui, au kuna kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu inawezekana mtu akaambiwa alipe, lakini aambiwa bwana sema usilipe, hujalipa au vipi? Sisi tutaamplify hilo jambo kwamba wewe hujalipa, na ili watu wengine waone kama sisi tumekuachia wewe free. Hilo ndo sharti ambalo pengine wamempa na vitu vingine. Hizo ni baadhi ya comments ambazo nimezipitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwangu mimi naona Mbosso he is good kwa sababu anafanya vizuri, na ukiangalia platforms zake zina numbers kubwa, akitoa ngoma watu lazima waifuatilie, mashairi yake hajawahi kudrop, na I don't think kama ana ngoma mbaya na ana kitu ambacho amewaboa mashabiki kiasi kwamba wamchukie na vitu vingine kama hivyo. Kama ataondoka WCB ajishikilie, kwa sababu Ray pia ameondoka WCB lakini bado amejiattach pale pale, kwa sababu hakuchagua njia mbaya, amechagua njia ya amani na mapatano ili watu waweze kwenda kufanya kazi vizuri, na ndio maana sasa hivi unaweza ukamwona anafanya kazi na Diamond, anafanya kazi na wasanii ambao ni wa Wasafi, lakini pia anafanya kazi na watu wengine. Juzi tu tumeona ngoma ametoa yeye pamoja na Alikiba inaitwa Naoa, na mambo things are going. Lakini kwa upande wa investment yake kwenye NLM pia naona kama inasuasua, kwa sababu tumeona msanii wake Mac Voice hafanyi vizuri sasa hivi, amepotea kabisa, lakini alitambulishwa kwa mbwembwe na watu walimpokea kwa mikono yote miwili na ngoma zake zilikuwa zina trend kweli kweli. Kwa hiyo Mbosso kwenye upande wa investment ajipange, aone kama anapitia njia gani, kama washauri au ni vipi, apate management pia nzuri ambayo itamsimamia vizuri, maana unajua kivyako vyako pia ni ngumu sana kutoboa. Kwa hiyo kila la kheri kama ni hizi taarifa ni za uhakika, maana watu wengi wanazungumzia, hata chombo chao cha habari kimezungumzia hizi taarifa na yeye mwenyewe Baba Levo ndo amethibitisha, lakini hakuna upande wowote uliothibitisha taarifa hizi, aidha wa Mbosso ama upande wa uongozi wa WCB Wasafi. So wewe unazungumziaje, Mbosso ataweza kweli bila WCB? NTV.